Kidogo. Yaani hata ukitaka kwenda ushago, kumbe hata uende ushago. Yaani hii yote umepanga yote tu, hii umefanya hii yote. Kwa sababu kwani ulikuwa unaenda huko?
Unataka aje Baba Nicole? Unataka aje?
Unako barabara.
Unataka aje sasa? Unataka aje?
Yaani
Nakuuliza unataka aje? Eh, unataka aje?
sasa nikuulize, kwani tumefikishana hivi?
Eh. Unataka aje na uwezani?
Ni nini imekatika? Ni nini imekatika?
Sasa si ndio huyu ulize, si ndiye ameandika hapo?
Hebu acheni kunichanganya. Madam, nini imekatika?
Si akwambie mwenyewe anajua nini imekatika.
Juu mnanichanganya, nini imekatika? Alafu kwa nini unamdharau?
Unataka kunivunjia ndoa?
Hapana, hapana, hapana.
Kwa nini unataka kunivunjia ndoa?
Hapana.
Kwa nini unataka kunivunjia ndoa?
Hapana bana. Ni nini?
Kwa nini unataka kunivunjia ndoa? Utalea watoto wangu, utalea.
Hapana pole. Wazazi wake waambie.
Mimi siwezi. Hiyo ni jukumu lako. Kwani mimi ni mimi nilileta hii yote ama ni wewe? Kama hatungepatana na hii umbilikimu yako kwa barabara. Na uache kusimamishanga watu wenye hujui kijana, umesikia?
Sasa
Ehe, hapana, uache. Mambo ya kushughulika na maisha ya watu achana nayo.
wewe
Achana nayo kabisa.
hata mimi siwezi ongea
Hapana, nimekuambia tu achana na mambo ya kushughulika na maisha ya watu.
na wewe not unless unipe mtu mwingine, hata ili niongee na John.
Hapana.
Lakini hatuwezi ongea na wewe ukiwa hivi venye unafikiria.
Hapana. Hapana, hapana, hapana. Mimi nimekuambia tu hapana. Mambo ya kushughulika na maisha ya watu hapana.
Hatuwezi ongea na wewe ukiwa venye unafikiria.
Mambo ya kushughulika na maisha ya watu mimi nimekuambia, siku nyingine utapigwa vibaya sana. Sasa venye uliniharibia alafu what do I gonna do about it?
Si siri imefichuka. Siri imefichuka venye ulikuwa unafanya.
Ah, sasa after imefichuka utaisaidia aje yako kamzee?
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading.
Wewe umenitia hapa nini? Unajua ni ajabu sana mimi kukaa hapa na hakuna mwanaume. Hata director wangu unaona ako uncomfortable. Hapa Patrick hayuko, by which sisi ifai uniita kwa nyumba kama hakuna mwanaume. Juu hata kama ni wewe unaweza enda nyumba ya mwanaume na hakuna mwanamke ndani, unajua ako na bibi.
Unaweza.
Utaenda aje? So mimi kama Patrick akuje, unajua si iwezi kuwa halali mimi kwenda hapa. Ni ngumu.
Okay.
Ni ngumu. So hauwezi niita hapa unanipigia simu ati kuja uone kuna kitu unataka kuniambia na Patrick hayuko. Okay, nini unataka kuniambia basi?
Okay, kutoka tumalizane. Wewe ulitupata hiyo siku tukienda vizuri na bwana wangu. Ukaleta hizo vitu zako zenye ulizileta zenye hazitusaidii, ukatukosanisha. Ukashindwa kuturudisha pamoja. Sasa venye sisi tulirudi, hatukusikizana na mzee. Mzee alijam kabisa. Lakini hata wewe utumiange akili saa nyingine. Kitu kama hiyo ilikuwa upayuke hivyo?
Si mimi kweli si nilikuwa nimwambia aje?
Hapana, ilikuwa upayuke, mbona hukucheza chini?
Sasa niulize
Na ndio nilikuwa nimekataa kupea simu yangu uka insist na simu yangu. Ama ulikuwa na target ya kutuvunjia nini na usemi?
sasa, kwani mimi nawajua?
Na kwa nini ulitusimamisha kama hutujui kitu ya kwanza?
So ulikuwa unataka
Na tulikuwa tumekaa na amani na furaha hii muda yote. Wewe kwa nini ulitusimamisha? Mimi kwanza nakulaumu sana.
na sasa niulize sasa, wewe ulikuwa unataka aishi maisha yake yote akijua wewe ni mtakatifu wa bali?
Lakini si alikuwa amefurahia na hiyo maisha. Wewe before tuharibie, si alikuwa amefurahia na hiyo maisha? Alikuwa amefurahia na hiyo. Wewe ulikuwa umeona kama amelalamika hatukai na amani kwa hii nyumba? Ulikuwa umeona hivyo?
Ni sawa, mimi sikuwa nawajua. Sasa sikuwa nawajua, but sasa wewe kwani ulinipigia simu kuja unigombanishe?
Nilikupigia simu kukulaumu sana juu uliniharibia ndoa. Sasa sina mzee.
Wewe nikikumbuka vizuri, wewe mwenyewe ulisema haumtaki.
Okay, naweza kuwa ni simtaki lakini si nilikwambia ni baba ya mtoto wangu.
Na sasa kwa nini?
Na alikuwa na furaha akikaa na mimi kabisa kabisa.
Hebu nikuulize swali.
Kando na wewe kuingilia kati.
Wacha nikuulize swali tu moja. Wewe ingekuwa ni wewe uletewe mwanamke mwingine hapo na bwana yako na wanaongea na wanasema wanatakana, wewe uwasaidie.
Akiwa na mapungufu si nakubali tu. Nikiwa na mapungufu venye yeye alikuwa nayo nakubali.
So unaona ulifanya idea mzuri.
Sasa kwani na unajua John alikuwa anaweza hiyo kitu na yeye hawezi. Hata nikuulize wewe swali. Eh? Wewe uko kwa situation ya bwana wangu, alafu ni wewe mimi sahi, ungefanya aje? Si ungekubali na yule jamaa venye anagonga hiyo kitu na nini, alafu uniambie hapa mambo ya eh?
So wewe unaenda huko juu kitu inagongwa.
Ehe. Jamaa kuna chuma na amebeba.
Na sasa nimekuja hapo nielezee venye mwingine akona chuma.
Si hiyo ndio ulitaka?
We, tafadhali Mama Nicole.
Si ndio ulitaka?
Mimi kama nimekuja hapa na uniambie vitu za maana.
Okay.
Ingekuwa ni mambo na Patrick iko sawa. Tuongee mambo na Patrick. Siwezi kuja hapo unaniambia Atula ako na chuma. Kwani
Ni wewe ulifanya Patrick. Sisi ulipata tumekaa na amani hiyo muda yote hatujavurugana, ni wewe ulileta hii vurugu. Sasa mimi nakulaumu wewe.
Patrick ako wapi? Patrick ako wapi?
Patrick alienda. Nilimfukuza in fact. Sasa utakaje na mwanaume mwenye ana nini afanye kitu?
Na sasa kama ulimfukuza, mimi nimehusika kuharibu wapi?
Juu ni wewe uliharibu, ni wewe ulituma nimfukuze. Ni wewe ulituma akasirike aende. It was you.
Mimi nashindwa kukuelewa Mama Nicole kwa sababu wewe umeniita hapa tuongee na nikajileta.
Unashindwa kunielewa aje?
Na hata wewe mwenyewe design ulikuwa niongelesha ilikuwa unaniongelesha kama mtu hana ubaya.
Ni juu nilikuwa nataka ufike kwanza.
Kufika hapo unaniambia unaniblame.
Nilikuwa nataka ufike kwanza.
Kwa nini hukuniambia ile wakati ambapo tulikuwa na nyinyi?
Si nilikuwa nataka nikuite sasa ukuje. Nilikuwa nataka nikuite nikupate sasa.
Sasa mimi uniite nikuje hapa tuongeleshane nini?
Nikwambie.
Kama umemachana Patrick.
Si ni wewe uliharibu, lakini nani aliharibu?
Na sasa si wewe ulifukuza Patrick?
Lakini nani aliharibu? Nani alianza?
Ni mimi.
Na sasa unataka nani alaumiwe?
So inafaa nisaidie aje?
Unataka nani alaumiwe hapo?
Okay, sasa inafaa nisaidie aje?
Ujue venye utatafuta huyo mzee. Juu anakuanga na shida mingi, anaweza fanya kitu mbaya. Sijui utamtafuta kwa njia gani, mimi hiyo sijui.
Nimpeleke wapi?
I don't know. Unataka kumpeleka wapi? Ama tumpeleke station?
Si inafaa sasa si wewe ndio unafaa ujue mahali anaenda. Sasa okay, wewe umempigia simu inaingia.
Hata sitaki kumpigia. Lakini sijui kama ako safe ama yuko safe. Sasa ni juhudi zako ujue kama ako safe, juu ni wewe ulileta hii yote.
Na ile wakati ambapo uliacha aende, huku unajua hii maneno, huku unajua hii maneno.
Hata sikuwa na haja nayo. Lakini sasa ndo nimejua naweza fanya kitu mbaya ilete shida, naweza laumiwa na mimi sitaki kulaumiwa.
Sasa ungeenda ushughulike venye utampata ume.
Niende nishughulike aje na ni wewe ulisambaratisha hii mambo na nini? Ni nini unielewi?
Na sasa mimi nilifanya kazi ambayo ilikuwa yangu.
Ulifanya okay, kwani wewe wamesema unasimama kwa hiyo barabara kusimamisha watu haujui?
Na sasa kwa nini mlikubali?
Hapana, wamesema unasimama kwa hiyo barabara kusimamisha watu haujui.
Na sasa kwa nini mlikubali?
Ama hiyo ndo kazi yako nani?
Swali yangu madam ni kwa nini mlikubali?
Okay, kwa nini tulikubali? Juu ulitudanganya utatupea pesa. Kwanza in fact tukupea hiyo pesa.
Si kuwadanganya, si kuwadanganya.
Ulitudanganya hivyo.
So wewe upewa pesa?
Kwanza si mimi nilikuwa nimekataa usishike simu yangu ka insist.
Patrick nilimpatia pesa. Patrick nilimpatia pesa.
Alafu sasa ukasambaratisha ndio ikatuma akaenda.
Patrick nilimpatia pesa juu nilimhurumia. Si mlitoka mkamwacha?
Lakini hata kama mzee kenyewe akaweza, hata kama kalienda kalifanya vizuri.
Nasema si mlitoka mkamwacha? Si nilimpatia pesa.
Okay. Sasa wewe unaonaje?
Hakuna, mimi sina makosa. Mimi nafaa in fact nitoke niende. Nafaa niende.
Na huwezi toka hapa kama sijajua Patrick atarudi aje kwa hii nyumba.
Mimi madam usiniletee tafadhali.
Huwezi toka ama nitapigia John. Huwezi toka.
Kwani John inamaanisha yeye ni polisi atanishika?
Si unajua John si kama Patrick. Si unajua vizuri John si kama Patrick.
Nikuuliza madam, kwani umeniita hapa unipige?
Nimekuuliza, si unajua tu vizuri.
Umeniitania nikuje nipigwe ama ni nini unamaanisha?
Aya, mimi nataka nijue venye utasolve hiyo mambo.
Unajua napiga polisi?
Piga. Ala, mimi acha nipigie Patrick. Acha nipigie John.
Unajua napiga polisi?
Hai, umechelewa, do it. Na unataka kunitishia na simu?
Ngoja, hebu madam, juu niko kwako mimi natoka.
Huwezi.
Juu niko kwako usijaribu kuleta kelele.
Aya, si ujaribu basi tuone kama unaweza toka. Jaribu tuone kama unaweza enda. Utatoka kwa hii nyumba kama umetengeneza mambo ya kwangu juu ni wewe uliharibu. Mimi nataka nijue venye Patrick atarudi.
Sasa okay, ni sawa, wewe umefukuza Patrick.
Alafu bado nataka nipate solution venye Patrick atarudi. Juu ni wewe ulileta hii yote. Si ni wewe ulileta hii yote. Kama ungetusimamisha kwa njia tungeshinda kuendelea kuishi na huyo mzee venye tulikuwa tunaishi vizuri. Ama alikuwa amesimama akakwambia, oh, kama si wewe uleta hizo perepere zako mingi.
Ukimovertreat, ukimovertreat.
Nikimovertreat alikuwa amekucomplainia. Why do you like popping your nose into other people's affair? Eh? Nini ulikuwa unashughulika na mambo haikuhusu? Okay, after ameenda umefaidika na au umesaidika na nini?
Okay, sasa nikuulize swali.
Haya, utakuwa una support penye Patrick alikuwa ana support.
Na sasa kwa nini
Utakuwa unafanya hivyo. Sasa kama hautakuwa unafanya, utafanya venye mimi nataka.
mimi niko na majukumu za ndio nakwambia aje?
Utafanya venye mimi nataka ndo uende. Ndio mimi nimesema tu, hiyo ndio imetuma nikuite. Utafanya venye mimi nataka ndo uende. Unafanya ufanyi.
Unajua uko
Si ni wewe ulete hiyo yote.
unajua madam, hii mipango yako najua venye unaleta.
Si ni wewe ulete hiyo yote.
Wewe unataka unajua nayo kutoka hapo huwezi tuzuie juu tuko wawili.
Hauwezi.
Tuko wawili, huwezi tuzuia.
Huwezi.
Lakini the thing is najua chenye unajaribu kutengeneza, unajaribu kutengeneza ikuwe ni ya
Huwezi. Hauwezi, hauwezi enda. Okay, hauwezi enda. Nani aliharibu hii mambo yote? Wewe ngoja, nani aliharibu?
ni sawa, sikatai, lakini
Aya, ongea chafu tupatane sasa. Ongea chafu tutamalizana before uende.
tuitengeneze. Mimi siongei chafu. Na kila kitu iko recorded. Hata director wangu ako hapa na
Aya, na mtatoka na hizo kamera zenu za takataka sasa.
sasa si tukitoka tuko sawa, twende. Si tuko sawa.
Uendi, uendi. Uendi unless usuluhishe yenye ulianza.
Sasa ndasuluhisha na ukiwa peke yako, si Patrick ako wapi?
Aya, utatafuta njia venye tutaongea na Patrick.
Na nikuulize swali moja hata before tuendelee sana.
Tangu ni jana tumekuwa na nyinyi na niliachilia Patrick mapema sana. Wewe umechukua jukumu jana ukamfukuza. Ama umemfukuza leo?
Alienda hiyo jana, kwani ulikuwa unataka akae wapi?
Okay, sasa swali yangu ni je, ulipigia watu wao?
Kuambia nini? Ndio washinde wakinilaumu na wanajua shida ya kijana yao.
Sasa mtu unapigianga simu wa communicate.
Ai, kwanza nilikuwa nataka wewe upige uambie, juu ni wewe ulileta hii yote. Si ni wewe ulitaka kumuanika?
Kwa nini wewe usipige simu?
Hapana, si ni wewe ulitaka kumuanika. Au ndo aseme mimi ni mbaya.
Mimi sikutaka kumwanika. Hakuna mahali mimi nitaka kumwanika.
Ngoja, ndo aseme mimi ni mbaya, si ndio?
Na sasa utapigaje simu naanza kuingilia kwa nani? Sio ndio mke wake?
Lakini hata wewe nikuulize, hata kama wewe ni mimi, unaweza kaa na mwanaume mwenye perform na umvumilie for that long, unaweza?
Na kama ulikuwa unamvumilia wakati alikuwa na perform.
Sikuwa namvumilia juu nilikuwa nacheza nje na nani.
By the way madam, wacha nikwambie.
Lakini ni wewe ulileta hiyo yote.
The thing kulingana venye na Patrick alielezea ni kitu ambaye anaweza shughulikiwa.
Na Patrick ni mnyonge sana, hawezi.
Ni kitu ambaye anaweza shughulikiwa.
Hata bado akiwa sawa hakuwa anawezana. Sasa hata akishughulikiwa ni bure. Sasa wewe ujue venye utaongelea na familia ya Patrick, tujue venye tutapata Patrick.
Sasa wewe si upigie wazazi wake waambie.
Mimi siwezi. Hiyo ni jukumu lako. Kwani mimi ni mimi nilileta hii yote ama ni wewe? Kama hatungepatana na hii umbilikimu yako kwa barabara. Na uache kusimamishanga watu wenye hujui kijana, umesikia?
Sasa
Ehe, hapana, uache. Mambo ya kushughulika na maisha ya watu achana nayo.
wewe
Achana nayo kabisa.
hata mimi siwezi ongea
Hapana, nimekuambia tu achana na mambo ya kushughulika na maisha ya watu.
na wewe not unless unipe mtu mwingine, hata ili niongee na John.
Hapana.
Lakini hatuwezi ongea na wewe ukiwa hivi venye unafikiria.
Hapana. Hapana, hapana, hapana. Mimi nimekuambia tu hapana. Mambo ya kushughulika na maisha ya watu hapana.
Hatuwezi ongea na wewe ukiwa venye unafikiria.
Mambo ya kushughulika na maisha ya watu mimi nimekuambia, siku nyingine utapigwa vibaya sana. Sasa venye uliniharibia alafu what do I gonna do about it?
Si siri imefichuka. Siri imefichuka venye ulikuwa unafanya.
Sasa after imefichuka, utaisaidia aje yako kamzee? Utakasaidia aje? Ama utaambia watu wa kwao sahi kako wapi? Hata kama kamejinyonga.
So madam, niulize, ulikuwa unaniita unipigie kelele ama ulikuwa uniita to solve?
Kwanza you deserve that.
Unajua ni uchague vitu mbili.
You deserve that.
Na deserve kupigiwa kelele.
Kabisa. Hata unafaa kupigwa, si kupigiwa kelele.
Okay, basi wewe upigie John basi tuongee na mimi siwezi ongea na wewe.
Hapana.
Sasa umekataa kupigia Patrick.
Hapana. Mimi siwezi pigia. Ni wewe upigie watu wa Patrick tujue kwanza Patrick ako wapi ndio tufikirie mambo ya familia ya Patrick.
Watu wa Patrick wa gani? Mimi
Si alikwambia wazazi wake wanajua shida yako nayo. Sasa ni wewe uwaweke wazi. Ni wewe uwaweke wazi. Unataka mimi niwapigie niwaambie nilifukuza kijana yao? Okay, put yourself in my shoe. Jiulize. Can I do that?
na si upigie basi
Ah, siwezi. Hiyo ni kazi yako.
na mimi siwezi chukua simu yangu napigia Patrick.
Aya, utapiga nani? Si ni wewe ulileta hii yote. Utapiga.
Siwezi.
Or else utoki. Ama tutashinda hapa. Ama nipigie John nimwambie umekuja kunitongoza, ulikuwa unajifanya hapa na hizo vitu zako.
Najua plani zenye umechora madam. Hizo ni vitu alikwambia kwamba
Hapana, nipigie John sasa nimwambie ni kunitaka ulikuwa unanitaka.
sasa acha nikwambie, ndio maana nakujanga na mtu ako na kamera.
Hapana.
Sikujangi peke yangu juu ni vitu kama hizi najua ni watu wanapanga mingi sana.
Nipigie John. Nipigie John.
The other thing, wewe kunifanyia setup ya mimi kukuja hapa ati Patrick ako hapa, ukuje tuongee.
Nimekuuliza nipigie John nimwambie. Nimwambie uko hapa.
Mimi hiyo nayo huwezi niuzie woga madam.
Nimesema nimpigie, lakini si ni ukweli unanitaka.
Huwezi niuzie woga. Mimi hakuna maana nakutaka, hakuna maana nimekutaka.
Okay.
Kuna message inaonyesha ama kuna call ilikuwa recorded.
Na ninajua aje kama ulikuwa unakuja ukiwa na hidden agenda venye ulikuwa unaniangalia angalia.
Kama ningekuwa nakutaka singekuja na mtu wangu wa kamera.
Ai.
Singekuja peke yangu.
Okay. Wewe jua venye tunapata Patrick. Hiyo ndio imetuleta hapa.
Mimi madam hapo.
Utajua tu.
Madam mimi hapo
Hiyo utajua lazima. I don't know venye utajua lakini lazima utaijua.
hiyo maneno yako madam.
Ni wewe ulikutana na mimi, ni wewe ulisambaratisha ndoa yangu, ni wewe umenikosesha amani kwa hii nyumba. Yaani unataka nikae mpweke aje?
Na sasa wewe unataka mimi nifanye nini?
Upigie wazazi wa Patrick waeleze venye kulienda.
Mimi sina namba yao.
Haya, nitakupea namba yao. Do you need their number?
Namba ya nani?
Ya Patrick, ya wazazi wa Patrick.
Madam unanipatia kazi ya sasa niwaambie nini?
Hapana, unataka namba yao?
Niwaambie nini?
Ama tupigie dada yangu. Tupigie dada yangu.
Nifanye naye nini?
Ongea na yeye.
Nikimwambia nini?
Ataongelesha watu wakina Patrick.
Better, juu mimi siwezi ongea na siwezi huwezi kuja niambie hapa ati niongee na mtu ambaye sijui.
Kama unataka tupitie kwa mtu kuongelesha, acha nikupe namba ya dadangu wapigie.
Better. Better.
Haya.
Tunapigia na simu yako, si yangu.
Mimi sipigi na simu yangu tafadhali. Sipigi na simu yangu madam.
Oh.
Hii hata iniruhusu mimi nipige simu nayo.
Okay.
Wewe tupige na simu yako. Alafu kitu kingine. Please. Na kama ni mimi naongea naye, uache mimi niongee na yeye. Hata okay, first of all nimeona ni best idea. Wacha dada yako amuelezee. Juu mimi nitaingia kama nani?
Okay.
Wacha niambie dada yako awapigie. Juu hakuna vile mimi naingia kuongea kama nani.
Juu ni wewe ulisambaratisha hii mambo, ni wewe ulileta hii yote.
Ni sawa, lakini kuelezea wazazi mambo na ati kuna kitu imefanyika.
Lakini wazazi wa Patrick wanajua nini ilikuwa hapo katikati, lakini si ni wewe ulituma Patrick aende. So
But sasa wewe unafikiria ni unaogopa kwa sababu unajua utapatikana ukiwa na makosa.
nitalaumiwa na sitaki kulaumiwa. Sasa ni wewe, lakini ni wewe chanzo. Kiini ni wewe.
Na
Kama hatungepatana na wewe hii yote ingetokea.
sasa what if ikuje happen Patrick isemekana arudi hapa.
Sasa hiyo tutajua, lakini si sahi. Tunataka tupigie my sister. Utaongea na yeye?
Mimi madam unaniingiza kwa mtego ambaye ndio nasema unaniingiza kwa mtego.
Hapana, utaongea na yeye.
Ngoja kwanza before niongee, inafaa nijue cha inaongelea.
Ni wewe ulileta hii yote, sasa utajua venye utamuelezea.
Sasa ninamueleza. Unajua unaniweka kwa mtego ambaye si mzuri.
Utajua venye utamuelezea. Mimi hivyo tu ndo nataka. Sasa tujue kukamzika kwa wapi, tujue kanafanya nini. Na kama si wewe na hii meheme yako mingi, angejua kitu na bado tungekaa na furaha.
Sasa mimi kuongea kwa mimi madam nilisaidia, alafu unasema
Unasaidia nini? Nini hapo ulisaidia? Ulisaidia ama ulisambaratisha? Ama hivyo ndo unasimama kwa hii barabara kushughulika na maisha ya watu yenye haikusaidii? Okay, after umenini uligain nini?
unaongea vibaya, unaongea vibaya na hata pale wewe ulikaa tu kama mshukiwa.
Naongea vibaya.
By the way ulikuwa unakaa tu kama mshukiwa, ulikuwa unajua kitu mbaya umefanya.
Omo. Nini hiyo nilikuwa najua mbaya.
Wewe mwenyewe ulikuwa unajishuku.
Na ndio sikuwa nataka kukupea simu yangu. Hiyo kierere ya kushika shika simu za watu.
Yeah, naona ulikuwa umeshajishuku, ndio maana ulijua vizuri.
Nilikuwa nishajishuku nini? Hebu tafuta kitu imekuleta hapo, achana na mambo yenye haikuhusu.
Si wewe ndio umeniita, wewe ndio umeniita.
Haikuhusu sawa. Nimekuita tujue venye Patrick atarudi ni hivyo.
Wewe hakuna venye mimi utaniletea shida na wewe mwenyewe.
Aya, pigia dadangu.
Ngoja, hata wewe unafaa kufuata chenye nasema.
Nifuata aje na ni mimi nimekuita?
Uwezi niharakisha kupiga na sijaipanga maana ndaongea naye. Wewe dada yako siuongee naye.
Okay.
Si dada yako siuongee naye. Ala.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading.